Naomba nikupongeze sana kwa majibu yako mazuri na yenye kutia tija kwa wananchi wetu. Lakini Mheshimiwa Waziri, pamoja na majibu yako mazuri, umesema kwamba unatoa wito kwa wale ambao zitakutikana taka nje ya maeneo yao wanayoishi. Lakini Mheshimiwa Waziri, kama ulivyosema, kuna vijana wetu wanakusanya taka, wanachukua taka majumbani, lakini kuna makampuni mbalimbali ambazo zinajishughulisha na shughuli za ukusanyaji wa taka na usafi wa mji wetu. Lakini Mheshimiwa Waziri, kipindi hichi ni kipindi cha mvua na mwananchi hawezi kuweka taka ndani, nzi wanakuwa wengi, baadaye yanapelekea maradhi mbalimbali ya maambukizi. Je, kwa kuwa vijana wetu wanakawia kuchukua taka, wanakuja wiki hadi wiki, ni utaratibu gani mwingine utatumika ili kuhakikisha taka zile zinaondoka na zisisababishe madhara kwa wananchi wetu kwa maradhi mbalimbali ya maambukizi? Asante Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Waziri kwa majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ruksa yako naomba kumjibu swala lake la nyongeza Mheshimiwa Bichumu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, hapa Mheshimiwa Bichumu hakuweka specific hasa ni eneo gani ambao taka wanachelewa kwenda kuzichukua, lakini kiutaratibu vikundi vyote vya usafi kwa utaratibu ambao mimi huwa naujua, najua wale kila siku wanakuja, unawapa lile polo lako la taka au lile dustbin, wanalichukua wanakwenda kumimina dustbin lako wanakurejeshea. Sasa sijajua eneo gani hilo ambalo walisema wanachelewa, lakini inabidi kutokana na swala lake nitoe wito kwa vile vikundi vyote ambao wanazoa taka au wanachukua taka majumbani, basi wahakikishe basi isizidi siku tatu tayari wameshakwenda kuchukua zile taka, kwa sababu akienda siku zote huwezi ukachafua, huwezi ukajaza polo la taka kila siku. Lakini siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu naamini taka zimeshajaa ili waje kuzichukua, ili kama anavyosema Mheshimiwa Bichumu, hasa mvua kama hizi tusiweke manzi ambayo yatasababisha maradhi. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.